Mu kibanda sasa niite ewo ite isaja mwarongo tabira ingire mpasi ingire mu secondary wa PhD nenda mwabo yingira mu secondary mukingi.
Sasa nilita mkibanda mukira Pastor wa PAG. Hapo naita majina huko ndio anapanga watu.
Mzee, hiyo inakutatiza.
Jina langu ni Samuel Bayo. Nina furaha kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hiki. Hii gold ilianza hapa kitambo na sijaona mtu akiita mwingine njoo nikupe sukari ama chumvi. Lakini kitu cha kwanza tushukuru na tuwaombee hawa wenye kutuita kutupatia kitu kidogo. Uzima wetu na maombi yetu tuweke kwa hawa, kazi yao ipanuke, tupate vingi kutoka kwa hawa jamaa, kwa sababu sisi ni wenye mji huu.
Mimi nashukuru hawa kwa kutuletea kitu kidogo katika hii village ya Kitigu Village. Nawashukuru sana, manake kuna wengine ambao hawajiwezi, lakini nao mmefanya kitu vizuri sana kuwaletea kitu kidogo watumie. Tunawashukuru sana. Kwa majina naitwa Zebion Kikaya, nikiwa mzee wa mtaa Kitigu Village.
Mimi naona ni furaha kwa sababu mkiwa na kampuni ikuje kwa nyinyi mahali muko, alafu imsaidie vile nasaidia namna hii, tunaona ni furaha kwa sababu watu wakija kwa nyinyi na waingie kwa nyinyi, tunakuona ni sawa, lakini naomba wengine wakiwa kando waingie ndani hawa tena wasaidie, saidie wengine tena wadhaifu kama sisi namna hii, ili tupate kufanya nini, tupate kuendelea.
Kwa majina, mimi naitwa Samuel Njuguna, manager Kitigu Resources Limited. Na furaha sana kwa siku ya leo kwa sababu ya kurudia kwa programu yetu ile ya kawaida ya kusaidia wale watu wazee. Hawa ni mama zetu, baba zetu, lazima tuwe na hiyo mkakati ya at least kama saa hii unaona uchumi venye iko mbaya, sisi kama Kitigu Resources tulionelea ni vizuri tuwe na hiyo program ya chakula ya kila mwezi. Hii ni baadhi ya moja ya zile ahadi na zile vitu kama Kitigu Resources tunatarajia kuwa tukifanya mara kwa mara. Moja ikiwa kama food program ya wale watu wazee, ingine kuwapea free water, clean water, drinking water. That the next program. We have another program like helping those kids, those who had performed very well and hawana na pesa ama school fees ya kujoin form one. We have that program and I will do it. Again, we have another project like kutengeneza barabara, kupanua mabarabara na zingine mingi. Kitu tungeomba wanakijiji na ofisi ya chief na zile ofisi zingine za kiserikali ni support. We need support sababu tunataka good environment to work so that we can get that chance to give back to the community.
Hii tumekaa kwa muda mrefu sana ambao hatujafanikiwa kuonako kitu kama hii, na vile nyinyi mmekuja mkagundua hii kitu kiko hapo, ndio sisi tumefurahi sana kuambatana na vile kazi ambao mnafanya hapa.
Kwa majina naitwa Jackson Mwita Abdalla. Mimi ni mkazi wa hii kijiji ya Mkingi sublocation. Niko na furaha kuona Kitigu Resources ikijaribu at least Kukumbuka wazee na wamama ambao wanaishi hapa karibu. Sisi kama vijana tunajivunia at least tumepata jua kali, sababu kupata ajira huko nje inakuwa ngumu. Ni ile support tu tunaomba pia hawa mama na hawa wazee waweze kutuombea wakati tunaendelea na hii kazi tunaifanya kwa uzuri, tukiomba Mungu pia.
Let's remain united. Let's work together. Let's support them so that they get these resources. They can be able to even fulfill other promises they have made for this family of Kitigu community. Thank you. And may God bless Kitigu Resource Limited Company, and may God bless our community as we stay together.
Bana nabo. Kobeni hivi.
Itabidi ukienda.
Tumeshukuru.